Bado wanamuomba huyo huyo Mungu mmoja.
But why is it, why the results are coming different? To this one, he can, do you know that there are people, do you know that even in Pastor Chris Oyakhilome or Dave, Enoch Adeboye or David Oyedepo, do you think David Oyedepo, when he can struggle to have equipment?
Hiyo nafikiri kwa mfano kama Oyedepo anaweza akasumbuka sana kupata vyombo.
Before he say, we need the equipment, before he says here, there are already people standing.
Yaani anaposema labda anakuja kusema nataka vyombo, kabla ya kusema hivi tayari watu wameshasimama.
You can even hear some of the testimonies of David Oyedepo.
Nafikiri labda umewahi kusikia tu moja kati ya shuhuda ya,
They built universities upstairs buildings without collecting an offering.
yaani waliamua kujenga moja kati ya majengo ya vyuo vikuu bila hata kukusanya sadaka.
David Oyedepo, during Sunday service, he collects cars more than 400 in a service, like an offering.
Yaani moja ya
Utakuwa haraka, eh? Utafanya haraka.
Yaani moja kati ya sadaka anaweza kukusanya magari kama 400 kwenye sadaka moja kama ibada.
And most of the cars, David Oyedepo doesn't use them.
Na haya magari yote hayatumia Oyedepo.
He doesn't. Sometimes he just give them.
Yaani anaamua tu
He is no longer in the dimension of praying for a car.
yaani kwa kweli hana muda wa kuweza kuwa na ule muda wa
Do you know, this is the same Jesus you have received.
huyo mmoja ambaye ulimpokea ni huyo ambaye niliyompokea uliompokea wewe.
You have received the same Jesus.
Ni Yesu huyo huyo mmoja.
Do you know that God reveals to people in dimensions?
Unajua Mungu huwa anajifunua kupitia ile viwango tofauti tofauti.
Do you think entering that gate and come in this place, in this compound, and the owner of the compound, you come on Sunday, you find owners of the compound, they have put chairs, they have put tent, they have decorated, they have put carpet, they have put pulpit. It's easy.
Hiyo nafikiria kwamba ni rahisi sana unapoingia kwenye geti hapo, kile Jumapili unakuta mtu kwenye eneo hili ametengeneza hivi na ameweka viti, ameweka ukuta, kila kitu. Nafikiri rahisi sana.
Sio mwenye, wenye, kwa sababu ni wengi.
Wenye ya wenye.
Kwa sababu Lilian anaweza akakataa au Lilian anaweza akakubali, Fred akasema hapana. Lakini ukakuta watu wote, familia yote nasema tunataka huyu mtumishi akae hapa. That is a dimension. Ni wangapi watumishi ambao wako nyumbani leo wanasubiri, bado wanasubiria sehemu ya kufanyia ibada? That's why unaweza ukamnung'unia Mungu kwamba Mungu, mbona viti viko wazi? Lakini kuna mtumishi mmoja anasema hivi, kwa sababu kabla hujaona watu kuleta tenti, sababu kuna mtumishi ambaye ana watu 300 lakini hana hata hela ya kuleta tenti, lakini mtu anafanya ibada na watu 10 au 5, lakini ana gharama za kanisa la 200. That's why before you start complaining,
Na ndio maana kabla hujaanza kutoa malalamiko, kunung'unika,
begin to know the dimensions.
hebu angalia vile viwango.
Because there are some people, some pastors, they start with people.
Yaani kuna watu ambao wachungaji wanaanza na watu
Then they find the venue.
na baadaye ndio wanatafuta maeneo
Then the venue comes.
na ndio maeneo yanakuja.
But there are some, they start with the venue.
Yaani kuna watu baadhi wanaanza na maeneo alafu watu wanakuja.
Then people come. Then there are some, they start with the venue and people.
Na kuna watu pia wanaanza
So God has got dimensions. So don't look at Mbesa and say, I want to do. Because this video is going to be on Facebook.
ya,
There are young people who are here in Dar es Salaam. They will look at the tent and they will start going into depths.
yaani kuna watu ambao wanaangalia video inaenda kwenye Facebook, wanaangalia hivyo walioko Dar es Salaam na wanaingia sasa kwenye maneno kwenda kuomba.
I know pastors and prophets.
Na
Some of them, maybe they are young. I started ministry before them.
yaani wengine bado ni wadogo wameanza
Niliwatangulia.
pia mimi
Wengine niliwachunga. Na wengine walinitabiria siwezi kwenda popote. Na akiona nimeposti kule Facebook, sawa, siwezi kuwa panaweza pasiwe watu wengi, lakini akiangalia vitu ambavyo vinaonekana vya gharama, anasema kama hana watu hivyo amepataje? Ina maana na mimi pia naweza. Sasa mwingine anajiona ana watu 50, ana watu 100. I don't know if I'm making sense to you.
sio kama naongea kitu ambacho kinaeleweka,
I've been in ministry for so long. That's why I am not moved by what people are saying.
na ndio maana mimi siendi kwa maneno ya watu kuongea,
I am moved by what God is telling me.
nazungumza na tena na kufanya kwa kile ambacho Mungu anasema,
That's why I can come here and find two people.
na ndio maana hata nikija nikikuta watu wawili,
I preach. I will preach a very good message. Because you see here, me, I see far.
yaani wewe unapoona hapa, mimi naona mbali sana,
Me, I see far.
mimi naona mbali sana,
You see empty chair.
wewe unaona viti vitupu,
Me, I see auditorium full of people.
naona watu wengi
Full of people.
wengi mno.
And there is somebody who will say, Mbesa is doing this thing, let me also do.
Na watu wengine wanasema pesa naweza kufanya hivi sasa, na mimi naweza kufanya yangu
My brother, my sister, that money,
yangu hiyo pesa
please, you have relatives, you have people to help.
wewe na watu na ndugu wa kuwasaidia, wewe
Help those people. Because you can't compete with Mbesa. You don't know how Mbesa provide for him.
yaani wewe
God provide. Do you know that me, I don't do things for competition?
unajua mimi siwezi kufanya vitu kwa ajili ya mashindano.
Me, I don't do things for competition.
Mimi sifanyi vitu kwa mashindano.
Me, I do things to fulfilling what God has called me to do.
Mimi nafanya vile vitu ambavyo Mungu ananituma mimi kufanya ndani yangu.
And for your information, ever since I started ministry,
Na kwa taarifa yaani tangu nilipoanza
I have never used my money to run ministry.
ya kutumia hela yangu
Even if you see me contributing something,
ya unapoona hata kama kuna kitu kimefanyika cha utoaji wa hela au mimi nimetoa hela,
I have contributed doing something concerning church.
yaani kutoa hela kwa ajili ya kanisa,
It is just money in transit.
yaani hiyo ni hela tu ndio ilikuwa inapitia tu kwangu,
Maybe it has come from another person who have given it to me for ministry. So it just passed.
yaani ni kama inapitia tu kwangu kupitia mtu mmoja aliyekuja kwangu kuja kufanya.
Me, I'm a kind of the person who carries a bag. You understand what I'm saying? Me. Can I take you to Matthew 10? Let me show you Mbesa. Who is Mbesa? The Mbesa, the little Mbesa. That's the one in Matthew 10. If you know how to follow those things, that's when you know who is Mbesa.
Unataka kujua pesa, hebu twende kwenye Mathayo 5, Mathayo 5 10, Mathayo 10.
Go to Matthew 10 and say, just read from this 10. This one.
Mathayo
The Bible says,
Neno la Mungu linasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri
mm,
wawatoe
mm,
magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
mm, mm,
Na majina ya hao mitume 12 ni haya: Wa kwanza ni Simon aitwaye
mm, mm. Enda mstari mwingine.